Mungu ana kusudi na maisha yako au ana kusudi na huduma hii, alafu mtu mwingine akapanga kusudi ambalo hilo kusudi litakuja kuharibu kusudi la Mungu lililoko kwenye maisha yangu au kwenye huduma hii, hapo ndo Mungu anaingilia kutangua.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Ila hata kama mtu atafanya ubaya wa namna yote ile, kama hautaharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, Mungu anaweza akamwacha. Ndio maana Yesu, leo mnisikize vizuri, na kuna majibu nayatoa hapa. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe tega sikio la kinabii, yaani usikilize kama unamsikiliza nabii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naweza nisikutajie hiki kila kitu, lakini by parables ukaelewa, prophet ameshatupa majibu. Glory to God.
Amen.
Yesu wakati anakamatwa anaenda kusulubiwa, Mungu alitulia. Yesu alikamatwa, Yesu aliteswa. Kwa nini Mungu asiingilie kati? Kwa nini Mungu asishushe moto akawatikiza wale wajinga? Mungu alichokuwa anaangalia kitu kimoja. Hivi hao wakimtesa wakamuua, linatimia kusudi la nani? Mungu. Linatimia kusudi la Mungu. Mungu akasema endelee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana inaweza likatokea jambo baya. Mungu aga hapimi jambo kama ni baya au zuri kutokea kwenye tukio. Mungu aga anaangalia kusudi.